Nimeemewa sana, nimeemewa haya ambayo naenda kuyazungumza leo hii. Ndugu wananchi, nyie ni mashahidi wakubwa. Kuna baadhi ya taasisi, vyama mbalimbali vinaweza kusababisha au vinamiliki kuanza kuleta michafuko ndani ya nchi. Ndugu wananchi na baadhi ya Watanzania, naomba niwasihi viongozi kwamba huu sio wakati wa kuweza kuleta kanganyiko ndani ya taifa letu. Ndugu wananchi, ni ya kwamba amani hii inayokuchafuliwa na viongozi hawa, kuna baadhi ya nchi hawaipati amani hii ambayo tunaweza kuelea. Kuna baadhi ya nchi leo hii wanatamani kuishi ndani ya Tanzania, lakini cha ajabu sisi wenye amani hii leo hii itaichezea na kuleta mitafaruku. Tena ni viongozi ambao wengine wanadiriki mpaka kuandika SMS kuweza kukashifu baadhi ya viongozi wenzao ili kuweza kuleta makundi. Ndugu zangu wananchi na Watanzania wangu, kwa jambo hili hatutaweza kufika. Niwakumbushe viongozi tu kufuata miko ya nchi kwa kutekeleza katiba ya nchi. Ndugu wananchi, sisi wote ni pamoja, na naomba niwasihi viongozi tena, tunajenga nyumba moja, hatugombe fito, na siku zote kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa hunzi. Kwa hiyo tuweze kuinua amani yetu kwa kuwafuata waasisi wetu ambao wametutangulia mbele ya haki, Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Karume. Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Naomba tuyafuate yale ambayo nchi inaweza ikaendelea na sio kukaribisha machafuko ndani ya nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kuna kitu kimoja.